Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, leo tunakwenda kuangalia mada na somo moja zuri sana linalosema jina hili la Mwenyezi Mungu ukimuomba kwalo Mwenyezi Mungu anakupa au anakujibu hapo hapo, hata kama itachelewa, lakini si muda mrefu Mwenyezi Mungu atakujibu haraka sana kwa jina hili. Kwa leo ninakuletea ndugu yangu katika imani, lengo tuweze kuyatumia majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99, ambaye Mwenyezi Mungu mwenyewe anajisifu ndani ya Qur'ani kwamba na majina yangu mazuri na niombeni kwa majina hayo mazuri. Nikuombe mpenzi mtazamaji wetu wa Msimbu Online TV, tenga muda wako siku ya leo, kubali kumaliza bando lako walau kwa dakika 7-8 kuisikiliza hii mada mpaka mwisho, kwa sababu ina faida ndani yake. Unakwenda kuipata, aidha utaipata wewe na kuna uwezekano wewe vile vile ukawafikishia na wenzio ambao kwamba wanaweza kupata faida kama hii ambayo wewe unaipata. Lakini kingine nikusihi ndugu yangu, wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe ili uweze kupata faida kubwa ya maudhui na mada mbalimbali kila wakati tutapokuwa tunazileta. Na usiache kulike darasa zetu inshallah, usiache kulike darasa zetu ili tuone wangapi ambao kwamba wanapenda na kufuatilia darasa zetu hizi. Leo tunakwenda kuangalia jina moja kubwa kabisa katika majina mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambalo hili kwa idadi maalum utapokwenda kumwomba nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atakujibu hapo hapo, ama atakujibu lakini yani itachelewa, lakini haitachelewa kwa muda mrefu. Tuanze katika kisa cha Nabiillahi Suleimani alayhi salam. Kila mmoja anaelewa Suleiman alikuwa na majeshi ya wanadamu, alikuwa na majeshi ya majini na alikuwa na majeshi ya ndege. Siku moja wakati anakagua majeshi yake ya ndege, watafakada taira, wakati anakagua majeshi yake ya ndege hakumuona ndege mkubwa ule Hudhud. Akauliza, Hudhud yuko wapi? Mbona simuoni hapa? Famakhatha ghaira baidi, basi hakupita muda mrefu Hudhud akawa amerudi. Tena akamwambia Nabiullahi Suleiman alayhi salam, ahatu bima lam tuhitu bi wajituka min saba'in binaba'in yaqin, kwamba Suleimani, nimekuja na jambo ambalo wewe hulijui na nimekujia hapa na habari ya kweli kutoka katika nchi ya Saba. Yule Hudhud alikwenda katika nchi ya Saba, alimkuta yeye na watu wake, alimkuta mwanamke aitwa Malkia Balqis, yeye na watu wake wanaliabudia jua kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Hudhud anakuja kumpa habari Nabiullahi Suleimani alayhi salam. Nisikilize kwa makini, kisa hiki kina faida. Ndio tunakwenda kuliangalia hili jina la Mwenyezi Mungu ambalo Muislamu ukimwomba kwalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jina hilo kwa jina hilo Mungu anakujibu haraka sana. Basi na yule Malkia Balqis alikuwa na majeshi, alikuwa na kundi kubwa la miliki, na alikuwa na miliki majini. Basi baada ya kupata habari tena Nabiullahi Suleiman alayhi salam akaandika barua inayosema innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa utuni muslimin. Ile barua akampa ndege Hudhud, akamwambia nenda nayo. Kaandika barua na akamwambia idhhab bi kitabi hadha, nenda na barua hii. Yule ndege akatoka na barua akaenda kwa yule Malkia Balqis. Malkia Balqis baada ya kupata ile barua Suleimani akawaita wazee wake wa baraza, mawaziri wake wale wa kijini, ya ayyuhal malau, enyi wazee wangu, inni ulqiya ilayya kitabun karim, kwa hakika hapa nilipo nimeletewa barua tukufu kabisa. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, na hii barua imetoka kwa Nabiullahi Suleimani na imeanza hii barua kwa bismillahir rahmanir rahim. Basi baada ya pale akawataka ushauri wale mawaziri wake, nini wamshauri? Wale mawaziri wa kijini wakamwambia, asikutishe bwana, twende tukavamie tu bwana, twende tukapambane naye. Lakini Malkia Balkisi alikuwa na hekima sana, akasema hapana, siku zote Mkenda mkavamia nchi ya watu mkafanya fujo, basi siku zote mtawala anapoingia katika nchi ya watu akaleta madhira, basi kuna watu wataathirika, wale wakubwa wao watakuwa wanyonge na kadha, kaeleza mengi sana. Basi baada ya hapo yule Malkia Balkisi akashauri labda pengine wachukue zawadi wampelekee Nabiullahi Suleiman. Sasa wakati wale wanashauriana, Nabiullahi Suleiman naye akaita wazee wake wa baraza, wazee wale wa mawaziri wake akawaita, akawa anawaambia sasa, nani kati yenu anaweza akaniletea kile kiti cha enzi cha mwanamke yule? Wakatokea hifriti wa kijini akawa, mimi ninaweza ngakutuletea kile kiti kabla hujasimama katika kiti chako hicho. Akatokea mwanadamu mwenye elimu ya kitabu akasema, mimi nitakuletea kile kiti kabla hujapepesa macho yako. Na kweli kidogo tayari yule malkia na watu wake wamefika kwa Nabiullahi Suleiman. Sasa huyu bwana kuna jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumia, na baada ya kulitumia Mwenyezi Mungu akamjibu haraka, akamjibu hapo hapo baada ya jina hilo kulitumia. Sasa leo nataka nikupe jina ambalo ulitumie. Nataka nikupe jina ambalo na wewe na mimi tulitumie jina hili kwa kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa tunatakiwa utulie, usiwe na haraka, usiwe na pupa, upate hesabu yake hii, ifanye angalau kila wakati kwa kumuomba Mwenyezi Mungu shida mbalimbali, una haja zako, una mambo yako ya kikazi yamekuwa magumu, uadui umekuzunguka, una yale, na hasa hasa kumwomba Mwenyezi Mungu katika yale mambo mazuri mazuri yale, kwa mwanamke ambaye anahitaji ndoa mathalani, mambo yako kazini hayako sawa sawa, wenzio wanapanda vyeo lakini wewe hupandi vyeo, yani unachimbisha dhahabu unapata hasara kila siku, unatuma watu kwa wafanyakazi unalipa lakini kupata upati. Kuna vitu vingi vizuri vizuri ambavyo kwamba unavihitaji, basi nenda kamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumia jina hili ya Latif, ya Latif. Hii ya Latifu ifanye mara 16,641, mara 16,641. Mzuri sana, fanya katika nyakati za usiku. Amka usiku, chukua udhu wako, kaa kitako, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja zako, na ikiwezekana labda ukaswali salatul haja, alafu ukachukua tasbihi yako ukafanya ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Na usiwe na haraka katika dua siku zote, usione hii hesabu ni kubwa sana ukawa na haraka haraka. Unapomuomba Mwenyezi Mungu tulia, tuliza akili yako, yani iwe kana kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbele yako pale unamuona. Yani unamuomba Mwenyezi Mungu hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako huu, umeupeleka. Unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa unayakini kwamba naomba na Mungu atanijibu. Wallahi, fanya hivyo biidhnillahi ta'ala. Nenda kamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia jina hili ya Latif, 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 kwa idadi hiyo ambayo tumeieleza biidhnillahi ta'ala, utakwenda kuona maajabu na muujiza mkubwa sana kupitia dua hiyo. Nenda kamuombe kuanzia sasa inshallah, kwa haja yako, kwa shida yako yoyote ambayo kwamba unahitaji kwa Allah, kwamba Allah akufanyie wepesi, Allah akupe jambo unalotaka, basi tumia jina hilo ya Latifu inshallah. Mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu shida zako, utakwenda kuona muujiza na maajabu makubwa sana kupitia jina hilo ambalo nimekutajia ya Latif biidhnillahi taala. Na mwishoni kabisa, mwishoni kabisa, hitimisha kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Hitimisha kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Utaona muujiza mkubwa sana, utaona maajabu makubwa sana kupitia jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ismuhu Latif, kwa jina lake hilo ya Latifu. Kwa leo tunaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho katika darasa lijalo la adhkar na dua, na video hii share kwa watu wengine ili ujumbe huu inshallah waweze kuupata na watu wengine biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi kwa leo tunaishia hapa. Ni waase tu wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu hii wa subscribe, kwa sababu kuna faida kubwa sana mbeleni huko watakwenda kuipata biidhnillahi taala kupitia katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV biidhnillahi taala. Na wale ambao wanapita bila kulike darasa zetu, ni vyema wakalike ili wakaendelea kupata faida kama hizi kila wakati tutapokuwa tunazileta kupitia chaneli yetu ya Msimbu Online TV biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.